Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 4 ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Kigodoro cha Mtaa. Tulikuwa tumeishia baada ya miezi 6 toka kipindi ambacho Azizi na Aisha walikuwa wanakubaliana kwamba wafanye ndoa ya mkataba. Unaambia baada ya miezi 6 kupita, mwanadada Aisha akiwa ameshikwa na uchungu na kukimbizwa kwenye kwenda kujifungua hospitali. Hakika alikuwa anamtarajia kuwa mama kwa usiku huo, na mtu aliyekuwa karibu yake alikuwa ni mama yake, mke wa Mzee Shudu. Huko nyumbani bado kivumbi cha ndoa yake na Azizi kikiwa kimeshika moto, na Mzee Osman alisema kwamba hata kama ana ujauzito lazima ataolewa tu. Alikuwa yuko tayari kulea mpaka mtoto wa Salim ambaye alikuwa yuko jela. Kwa uwezo wa Mungu Aisha alijifungua salama na alibahatika kuweza kumuona mwanae ambaye kwa bahati mbaya aliweza kukatika kidole cha mwisho. Aisha alilia kwa machozi ya furaha na baadaye mtoto akachukuliwa na kupelekwa kwenda kuogeshwa. Unaambiwa hapo ndio ulikuwa ni mwanzo na mwisho wa kuonana na mwanae. Mke wa Mzee Shudu alikwenda kumkabidhi mtoto huyo kwa. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu ya 3. Twende pamoja katika sehemu ya 4 ya msimu wa pili kujua nini kiliendelea. Mtunzi ni Amani Hussein Kigwe, director endelea kusimulia simulizi hii. Simulizi Mix ndo andaji. Subscribe YouTube channel ya Simulizi Mix kuendelea kupata mwendelezo wa simulizi na nyingine nyingi mpya zitakazokuja baada ya hii kufika tamati. Android application ni SMix, hapo kuna pata simulizi kwa uzuri kabisa. Twende pamoja kujua nini kiliendelea. Mtu mmoja ambaye alikuwa ameshafanya naye mawasiliano ndo alimkabidhi mtoto huyo ili akalelewe huko. Mr. Shudu aliporejea wodini akarejea na mtoto ambaye alikuwa ni maiti na kumweleza Aisha mwanae kama amefariki. Aisha alilia na kutakiwa kabisa hata kumuona. Kilikuwa ni kivumbi hospitali na walinzi wa Mzee Osman waliingia kumzuia na kuondoka naye huku mtoto akifanyiwa mazishi, lakini ukweli mtoto wake alikuwa ameshachukuliwa na sister kupelekwa kanisani kulelewa. Mwanangu hawezi kufa kirahisi, nahitaji kuona mwili wake, Aisha alilia akiwa anaingizwa kwenye gari. Hebu jikaze mwanangu, alisikika Mzee Shudu akiwa anazungumza kwa kumtuliza mwanae kwenye gari. Baba, namtaka mwanangu baba, Aisha alizidi kulia. Waliondoka maeneo ya hospitali na mwili wa mtoto ulionekanika kuwekwa kwenye jeneza gari ya nyuma na wanafamilia wote waliondoka. Aliyekuwa anajua mchezo mzima ni mke wa Mzee Shudu na mumewe. Hawa wengine nao pia walikuwa wanajua kweli mtoto wake na Aisha amefariki, lakini ukweli ni kwamba mtoto alikuwa yuko hai na alikuwa amekwenda kufichwa. Msiba ulifanyika, mwili wa mtoto ukazikwa na Aisha akawa amewekwa ndani, huku nako maandalizi ya harusi yakiwa yanaendelea kufanyika. Kama kawaida, Aisha kabla ya ndoa kukutana na Azizi na kusaini mkataba wao, huku akiwa ameweka sharti la kujua ni wapi alipo Salma, na kama Azizi atakwenda kinyume basi hatoweza kabisa kumwona mdogo wake. Azizi alikubaliana na masharti na Aisha alifanya hivyo kwa sababu alikuwa anajua wapi Salma alipo, na hiyo ni kwa sababu alikutana na Nasra kipindi akiwa anafuatilia kesi ya Salim. Nasra alipokuja kujua kwamba mtu ambaye alikuwa anataka kumuoa Aisha ni mtoto wa Mzee Osman, ndipo alipomueleza ya kwamba mdogo wake na huyo mtu anaye yeye, na akampeleka hadi alikuwa amemficha. Kwa hiyo Aisha akatumia hicho kigezo kama cha kuweza kumuingiza kwenye mtego wa Azizi, na kweli akafanikiwa kufanya hivyo. Ndoa ikafanywa na kila mmoja akawa na mawazo yake kichwani. Azizi akawa anawaza kwamba anakwenda kuishi na mwanamke ambaye ni ndoa kwa nje ila kwa ndani sio kweli. Aisha yeye alikuwa anawaza ya kwamba anakwenda kuolewa ili kuokoa mali za baba yake na kuokoa maisha ya Salim aliyekuwa gerezani. Mzee Shudu na yeye alikuwa na uhakika wa kupata mali zake kutoka kwa Mzee Osman. Wakati huo Mzee Osman akiwa na uhakika sasa wa kumbana Aisha ya kwamba mali ameficha wapi. Ndoa ilifanyika na ilitamatika, na mwishowe Aisha na Azizi wakawa ni mtu na mkewe na kwenda kuishi kwenye nyumba ya Mzee Osman. Huko nako Mzee Rajabu naye akawa anaendelea kuteseka na mguu wake, na taratibu ulikuwa unazidi kukua na kupanda mpaka maeneo ya mapajani. Sasa akashindwa hata kutembea na muda wote akawa amelala tu chumbani na akiwa anatoa harufu kali kweli kweli. Mzee Rajabu akawa ni wa kugeuzwa tu na kuogeshwa hapo hapo kitandani, na wazee wenzake wakawa wanakuja kumuona. Walitumia kila aina ya dawa lakini wapi, hakuna kilichosaidia. Mke wangu, hakika sasa mwisho wangu nauona, Mzee Rajabu alizungumza akiwa amelala kitandani na mkewe akiwa amekaa pembeni yake. Useme hivyo mume wangu. Kweli mke wangu, naona kabisa safari siwezi kupona. Utapona tu na utakuwa tu sawa mume wangu. Sawa, lakini kila siku nazidi kuona mauzauza. Ila muda ukifika nitakueleza kila kitu. Huku akiwa anatizama juu ya dari, mkewe alimtizama mumewe huku akiwa ana huzuni kweli kweli. Baada ya kuona mumewe amepitiwa na usingizi, alitoka nje kwenda kuzungumza na wanawe waliokuwa wamekaa uani wakiwa wanachambua mboga.
Mama vipi? Anaendeleaje? Mwana akauliza. Si bado hali yake sio nzuri. Ila mwaka huu ni kubwa jamani. Mariam alizungumza huku akiwa anamtizama mama yake kwa huruma. Na kweli wanangu, huku Salim amekwenda jela, huku naye babake anazidiwa. Mama yao aliongea akiwa anashika tamaa. Hauna haja kuweza kuhuzunika mamangu. Mungu ndiye ambaye anayejua kesho yetu, huwezi kabisa kujua haya tunayopitia kwa sasa hivi. Sharifa akamtuliza mama yake huku akiwa anamkumbatia mama yake. Walitulia pale kwa muda huku akiwa anaendelea na kazi yao, na huko kwa wapangaji sasa wakawa kama vile wamepumua, maana walikuwa furu utawala. Hakuna tena masuala ya kuoga sijui mara moja ama mara mbili, maji furu kujitekea tu, yani mpaka mtu analala bombani. Unaweza kusema kwamba wapangaji wote walikuwa wanatamani huyo mzee aendelee kuugua tu ili wao wapate kupumua, maana walikuwa wamepumua kabisa na masharti ya kijinga mzee wa busara. Azizi naye alikuwa ameshahama na chumba chake kikabaki cheupe, hakina mtu, huku mama mwenye nyumba akiwataka wapangaji wake waishi kwa uhuru tu, maana saizi yeye ndiye mwenye mamlaka mpaka pale mumewe atakapokuwa amepona tena. Huko nyumbani kwa mzee Msumari nako maisha alikuwa ni Lena Juma alikuwa anaishi kama kawaida, japo alikuwa ni mpole sana kiasi cha watu kumshangaa na kujiuliza mara mbili mbili, ni kweli ndio yule Juma kweli? Alikuwa anazungumza kwa utaratibu sana na alikuwa hapendi kubishana, na muda mwingi alikuwa anapenda kulala na kukaa peke yake. Sasa ikawa ni kama kero kwa familia, maana alikuwa ni mpole kupitiliza, akawa ni kama vile Zebedayo ama Ndondocha. Hakuna alikuwa anajali, lakini mzee Msumari yeye alikuwa anafanya mambo yake kama kawaida, na hata biashara zake sasa zilikuwa zinazidi kunawili na mambo yalikuwa yanamuendea sawa. Hakika wazee hao walikuwa ni hatari. Sasa mtaani akabaki mzee Msumari ndiye aliyekuwa anaogopwa baada ya mzee Rajabu kuwa kitandani hoi kwa muda mrefu. Lakini mume wangu huyu mtoto amezidi upole jamani. Sasa imekuwa ni kama kero sasa. Alisikika mama Zai akizungumza na mumewe. Unajua binadamu hamnaga shukrani. Mzee Msumari alizungumza huku akiwa anakula. Jamani, kwa hiyo kukuuliza tu hivyo ndo umeanza maneno yako? Yaani ulikuwa unamlilia hapa kumtaka mwanao baada ya kudanganywa alikufa. Leo huyu hapa nyumbani unaanza kusema eti sijui kero. Lakini mume wangu wewe unamuona Juma huyu wa kipindi hiki ni sawa na kipindi kile? Mimi namuona Juma ni yule yule. Sasa sijui kama nyie mnamuona amebadilika rangi labda. Haya bwana. Na laiti kama ungesikia hayo maneno ya huko mtaani watu wanavyomzungumza usingekuwa unazungumza hayo maneno yani. Kwamba watu wanazuiliwa kusema wanachokuwa wanajisikia kuzungumza. Sawa, lakini mimi najisikia aibu mume wangu. Yaani kuambiwa kama mtoto tumemfanya ndondocha ili tu mambo yetu yaweze kwenda. Mkewe alizungumza akiwa ananyanyuka na kwenda chumbani. Ndo amekalia hayo hayo. Na ukisema kwamba uwasikilize watu hutoweza kabisa kufika mbali mke wangu. Mzee Msumari akazungumza akiwa anaendelea kula. Kigodoro cha mtaa bwana kikaonekanika kama vile kinataka kulipuka, na kidogo huzuni ikawa inazidi kushamili kwa kupoteza majembe baadhi. Najua tumeshamzika Paulina, tumeshamzika Katu. Tulimpoteza Juma wetu yule wa moto ambaye alikuwa anachangamsha mtaa, na bado hapo hapo wakamfunga Salimu wetu jela kiasi cha kufanya mtaa wetu upoe hata kigodoro chenyewe kiwe cha uchovu sana. Hapo bado Steve wetu wa moto naye wamemficha huko gereji akifanya kazi zake, na huku mzee Osman na Miguel wakionekanika wamekuja juu na kuchukua utawala wa kigodoro cha mtaa. Usahau hata mzee wetu machachari mzee Rajabu jembe letu na lenyewe pia limelala linaugua. Je, ataweza kupona? Akipona kigodoro kinakuwa na msisimko wake. Lakini je, ni kweli mzee Funga Funga ndiye aliyemfanya yote hayo? Au kuna kingine kiko nyuma hatukijui? Na vipi Salim kama akirudi jela atakuta mpenzi wake ameshaoana na Azizi? Unadhani kwamba atafanya kitu gani? Tuendelee tu kucheza kigodoro cha mtaa, maana bado kinaendelea kupigwa na mzee mzima Amani Kigoe. Maisha yakaendelea, na baada ya miezi kadhaa Aisha akiwa na mumewe nyumbani, maisha yao yalikuwa ni kama kuigiza, maana wakiwa nje wanaonekana ni watu wanaopendana sana, lakini wakiwa chumbani ni balaa tu na hakuna ambaye alikuwa anajua kinachoendelea. Yalikuwa ni majira ya usiku, mtu na mkewe walionekanika wako chumbani, mmoja akiwa amekaa kitandani huku Azizi akiwa amesimama dirishani. Hivi kwa nini tuendelee kuishi hapa? Aisha alimuuliza Azizi. Nyumbani kwenu, kwetu ama sijaelewa vizuri? Aisha aliuliza kwa umakini sana. Nyumbani kwetu mimi na natakiwa kuishi hapa na mke wangu. Huoni aibu? Aibu ya nini? Yaani kwamba mwanaume kabisa unajisifia mbele yangu kwamba hapa kwenu unatakiwa uishi wewe na mke wako. Kwanza nani mkeo? Lakini Azizi akataka kuzungumza. Jibu swali, nani mkeo? Sawa, tuachane na hilo. Ulikuwa unataka usemaje? Nataka tuhame hapa. Halafu tukaishi kwa nyumba yetu, tuwe na uhuru na sio hapa kila siku tu, kila sehemu tunalindwa, utasema utakuwa sababu na kunguru. Aisha alizungumza akiwa anavua nguo zake ili apate kulala. Lakini mbona kila kitu kiko sawa?
Aisha kabla hajazungumza aligeuka nyuma kumtizama Azizi kisha akazungumza. Fumba macho kama huwezi kutoka nje. Aisha alizungumza huku akiwa amemkazia macho Azizi. Sasa nawe kuvua nguo mpaka mimi nifumbe macho? Ni mkataba lakini. Azizi baada ya kusikia hivyo akafumba macho yake na kutulia, huku Aisha akiwa anavua nguo zake akavaa nguo za kulalia na kupanda kitandani. Tayari umemaliza? Azizi akauliza. Ndio tayari. Aisha alijibu huku akiwa anajifunika shuka. Azizi alifumbua macho na kumtizama Aisha ambaye alikuwa amelala kitandani. Taratibu akawa amenyanyuka na kuvua nguo zake kisha akavaa nguo zake za kunaweza kulalia huku akitaka kupanda kitandani. Wapi unakwenda? Aisha akamuuliza Azizi. Sikulala ama? Utaratibu unajulikana ni chini. Haya, huku unafuata nini? Ah, samahani nilisahau. Azizi akazungumza huku akiwa anashuka kitandani. Azizi kama kawaida akachukua shuka yake na kwenda kujilaza kwenye sofa ambalo lilikuwa liko pembeni ya kitanda huku akiwa anamtizama Aisha ambaye alikuwa amejilaza hana hata habari. Nimepata nafasi ya kazi na natakiwa kwenda kuripoti wiki hii. Aisha alianzisha mazungumzo. Azizi akaguna. Unaguna nini? Kwa nini ufanye kazi? Kwa nini? Huku Aisha akikaa kitako na macho yakiwa kwa Azizi. Kwani kuna kitu hakiko sawa? Una maana gani? Namaanisha kwa nini ukafanya kazi? Kwa nini wewe unaenda kufanya kazi? Kwa nini? Sasa maswali gani? Aziza akamuuliza Aisha kwa hamaki. Kwanza nashangaa kwa nini nimekueleza wakati sio mume wangu. Nitakuwa kwenda tu uone nishaanza kazi. Huku mwanamke akigeukia ukutani. Unasemaje? Azizi alizungumza akiwa anamtizama Aisha. Mimi nalala, tutazungumza kesho. Huku akigeuka upande wa pili na kujifunika shuka mwili mzima. Azizi alibaki akimtizama na usoni mwake alionekanika kabisa kama hajavutiwa na kile kitu. Alionekanika kufikiria kwa muda kisha akajikuta akiwa anajisemesha mwenyewe huku akiwa anajiona kama vile mjinga. Kwanza ni maneno wakati ndo wenyewe ya mchongo tu hii. Huku mwanaume akilala vizuri. Upande mwingine wa simulizi, bado siwezi kulizika kwa kilichotokea kwa Paulina. Alizungumza Nasra akiwa amekaa mbele ya kiti alichokuwa amekalia Salma. Lakini alikuwa ni mtu mwema na sidhani kabisa kama aliweza kumgundua. Salma kadakia. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu alikuwa anamwamini sana na hata babangu pia alikuwa anampenda. Okay, ina maana kuna kitu kingine ambacho kilitokea baada ya wewe kuondolewa kwenye nyumba ya babako, si ndio? Inawezekana. Ila ili baba aishiwe nguvu lazima tu apatikanike Madam Miguel. Salma aliongea na uso wake ulionekanika kabisa unamaanisha na uhakika wa kile ambacho alikuwa anakizungumza. Nasila akamtizama Salma kisha akawa ameshusha pumzi na kichwani mwake akajua kabisa kwamba kuna kitu cha maana alichokizungumza huyo mtoto. Nahitaji msaada wako. Nasila alizungumza akiwa ananyanyuka kwenye kiti chake. Nasila alikwenda kupiga magoti mbele ya Salma kisha akamshika mkono na kumtazama usoni kwa hisia. Unaweza kujua kwa nini babako alikuwa anakupatia zile dawa? Salma alifikiria kidogo na alionekanika kama kuna kitu alikuwa anakijua lakini hana uhakika nacho. Alifikiria kwa muda kisha akashusha pumzi na kumtizama Nasira usoni. Nafahamu lakini sikuwa na uhakika kama kweli babangu alikuwa anafanya yale yote kwangu. Nisikilize Salma. Hapa sio kwamba eti tunataka kumtia matatizoni babako. Tunachotaka sisi ni tumbadilishe babako na awe mtu mzuri. Kwamba inawezekana. Hakuna kinachoshindikana kwenye dunia. Kama utakuwa tayari kutusaidia basi tutaweza kumbadilisha babako na atakuwa ni baba bora kwako. Shida sio baba. Salima akazungumza kwa hisia. Una maana gani? Waliomzunguka baba ndio tatizo. Na ndio maana nimekuambia kama Madam Miguel ukimpata basi unakuwa umeua nguvu zote za babangu. Salma alipomaliza kuzungumza alinyanyuka na kwenda chumbani kulala. Nasila akabaki anamtizama Salma mpaka alipokuwa ameingia chumbani na ndipo alipokuwa amekuja kufikiria kwa kina bila kupata majibu sahihi. Alikuwa anajiuliza anaanzia wapi na wakati hata wakubwa zake kazini walishamkataza kufuatilia hiyo kesi. Mwanamke alishika mto na kuutupa kwenye TV na huku akiwa ananyanyuka na uso ameukunja kweli kweli. Hakutaka kuendelea kukaa pale verandani. Alichokifanya ni kwenda chumbani kwake na kuanza kusoma baadhi ya mambo ambayo alikuwa anatumiwa na Paulina enzi za uhai wake. Kichwa kilikuwa kinamwaka moto, maana nia yake ilikuwa ni kumaliza kabisa ule mtandao na kukomesha vifo vya watu wasiokuwa na hatia. Ilikuwa ni kesi nzito sana, maana alikuwa anapambana na watu ambao walikuwa na pesa na alikuwa amejengea ngome imara sana. Nasira hakutaka kukata tamaa na alikuwa anajua ipo siku atakuja kufanikisha nia yake. Nyumbani kwa mzee Rajabu hali yake ilizidi kuwa mbaya na mwili mzima alikuwa anaelekea kuoza kiasi cha kufanya hadi kumtengea chumba cha peke yake. Waliamua kwenda kumweka kwenye chumba cha Salim na hiyo ilikuwa ni baada ya Salim kutumikia kifungo chake jela. Hali ilikuwa mbaya sana na mzee Rajabu sasa akawa hata kuzungumza hawezi.
Alikuwa ni mtu wa kufumba na kufumbua macho, na muda mwingi familia yake ikawa inamtizama kwa ukaribu sana. Hakika chuma kilikuwa kimekwenda kuchokoza mahala ambapo hapachokozeki. Na wakati wao wanaendelea kumuuguza mzee wa busara, huku nako mzee Fungafunga akawa anaingia kutoka kijijini kwao, na alikuwa ni mwenye furaha na kukaribishwa na mkwewe. Karibu baba. Mama Happy alimkaribisha baba mkwe wake huku akiwa anapokea mizigo yake. Asante mama. Naendeleaje lakini? Tunamshukuru Mungu baba. Akiwa anatoa kiti na kumwekea pembeni ya mlango. Za siku mama. Nzuri tu baba, shikamoo. Marhaba mwanangu. Nikaona sana je niwatembelee na nione maendeleo yenu. Tunashukuru sana. Alafu mume wangu alikuwepo hapo muda sio mrefu. Usijali, nimeongea naye kwenye simu, ameniambia kwamba yuko njiani anakuja na natakiwa kuweza kuonana naye kabla sijaondoka, maana sikai. Natakiwa kwenda kwa baba yenu mdogo huko ndiko ambako nilikofikia. Jamani baba, hata ulale usiku mmoja tu basi jamani. Hapana mama, na kazi kule natakiwa kwenda kuimalizia ndio nijue sasa kutulia. Mzee Fungafunga alikuwa anazungumza huko akiwa anatizama mazingira ya ile nyumba pale nje. Wanaendelea kusalimiana na kuzungumza mtu na mkwewe mpaka pale aliporejea baba Happy na baadhi ya mahitaji ya nyumbani na kumkabidhi mke wake. Akaonekana kama vile alikuwa na haraka hivi ya kutaka kutoka tena, ndipo mzee Fungafunga alipomuuliza mwana, vipi mbona kama una haraka sana? Baba mwenye nyumba wetu anaumwa na amezidiwa kweli kweli, yani kwa hiyo wameniambia kwamba niwasaidie, wanataka wampeleke hospitali. Baba Happy alizungumza huku akiwa anamtizama baba yake. Naweza kwenda kumuona? Sawa. Mtu na babake waliongozana kwenda nyumba kubwa ambako ndiko wanakoishi wanafamilia. Walifika mlangoni na kubisha hodi, ndipo alipokuwa ametoka mwana na kuwakaribisha. Huyu ni mzee wangu amekuja kututembelea, ndo nimemueleza kwamba mwenye nyumba wangu anaumwa, ndipo akasema aje muone na yeye. Baba Happy alizungumza na mwana. Sawa, karibuni yuko chumba hiki. Huku mwana akienda kufungua mlango. Ile mlango unafunguliwa tu, harufu kali kawapiga puani na kujikuta mzee Fungafunga kama amekunja uso, kuashiria ile harufu ilikuwa ni mbaya sana. Baba Happy akamtizama babake na kuingia ndani, huku mwana akiwa anawafuata nyuma. Na alipokuwa amefanikiwa kuingia ndani, walimkuta mke wa mzee Rajabu amekaa pembeni ya kitanda akijaribu kumlazimisha mumewe kunywa uji. Pole na kuuguza jamani. Mzee Fungafunga akatoa pole. Asante. Mama Salim akaitikia akiwa anaonyesha mwenye uso wa huzuni sana. Walisimama pembeni ya kitanda huku mzee Rajabu akiwa anamtizama baba Happy na mzee Fungafunga kwa shida. Walisimama kwa muda huku wakiwa wanamsikitikia mzee huyo aliyekuwa anaogopwa mtaani na alikuwa ni mwamba kweli kweli. Tatizo haswa ni nini? Mzee Fungafunga kauliza. Kwa kweli hatujajua mpaka sasa hivi, maana tumekwisha kwenda hospitali zaidi ya mara 4, hakuna ugonjwa unaonekana. Du! Mzee Fungafunga alisikitika huku akiwa anamkazia macho mzee Rajabu. Hapa unavyomuona haongei wala hageuki. Na ndio tunataka kufanya mpango kumpeleka hata hospitali kidogo akajaribu tena kusaidia juu ya hivi vidonda. Mke wa mzee Rajabu akaendelea kujielezea huku akiwa ni mwenye huzuni na akiwa kama vile anataka kulia. Poleni sana ise. Ngoja basi tusaidiane kumtoa nje. Baba Happy alizungumza akiwa anataka kusimama vizuri. Mwana, kwani usafiri ushafika? Mama Salima akamuuliza mwana. Nadhani ndio Sharifa amefika hapo. Mwana akajibu akiwa anamchungulia nje. Kweli Sharifa alifika na usafiri wakati huo, huku ndani walionekanika wakiwa wanakabidhiwa gloves za kuvaa mikononi na barakoa kwa ajili ya kuweza kupunguza harufu. Walivaa mzee Fungafunga na mwanae, kisha wakasaidiana na wanafamilia kumtoa nje mzee Rajabu hadi kwenye gari. Walipomaliza waliwacha wanafamilia waende na mgonjwa wao, huku mzee Fungafunga akiwa anazungumza na mwanae, wakiwa wananuka harufu kali kweli kweli kwenye nguo zao, huku wakionekanika kuwa na nyuso zenye kinyaa kweli kweli. Naomba mwambie mkeo aniendelee maji nioge, maana ise ni hatari sana. Mzee Fungafunga alizungumza akiwa anajitazama mikono yake. Ni tatizo gani lile? Baba Happy alimuuliza baba yake. Yale ndo malipo ya kudhulumu uhai wa watu wengine. Una maana gani? Happy. Na ndo safari yake ya mara ya mwisho kulala chini ya paa la nyumba yake akiwa anapumua. Baba, unazungumza nini? Mikono yangu kuugusa mwili wake ndo kilichokuwa kinasubiriwa tu. Na nimefanya kama msaada, la sivyo angeishi miaka 100 kwa mateso mpaka ningemshika ndipo afe. Mzee Fungafunga alizungumza kwa kujiamini sana huku akiwa wanaelekea ndani. Wakati wanaelekea ndani, mara Mariamu alikuja kutokea nyuma yao na kuwasukuma, kisha akawa anakimbilia ndani huku analia. He, nini tena? Baba Happy akauliza huku akiwa anamshangaa Mariamu. Tayari kumekucha huko. Mzee Fungafunga alizungumza akiwa anamtizama Mariamu ambaye alikuwa anaingia ndani kwa kilio. Waliingia ndani huku wapangaji wengine wa kike wakionekana kutoka kwenye vyumba vyao na kwenda alikokuwa Mariamu analia. Jamani, kwani kuna nini? Mama Yunus aliuliza, na yeye akiwa anaingia ndani sambamba na mke wake Sukwa ambaye alikuwa ni mama Happy. Baba Sukwa ama Baba Happy alitaka kuzungumza kitu mbele ya babake.
Hebu nifanyie mchakato wa maji nioge niondoke zangu, nishamaliza kazi yangu mimi. Mzee Funga Funga alizungumza akiwa anatangulia kwenda upande wa pili, huku wanawake walionekanika kuzidi kuingia ndani na kutaka kujua kulikoni, kuna nini ambacho kilichomsibu Mariamu. Baada ya muda kidogo walionekana na kusikika baadhi ya wanawake wengine wakilia na wengine wakionyesha waliokuwa wanalia. Kuna nini? Suku alimuuliza mkewe ambaye alikuwa anatoka ndani akionekanika kuchoka kutokuamini aise. Ah, Mzee Rajabu amefariki. Mama Epi alijibu akiwa ameshika kiuno mbele ya mumewe. He, yani sasa hivi tu hapa tumetoka kumuingiza kwenye gari hapo aende hospitali. Suku aliuliza kwa mshangao. Amefia njiani. Jamani, mimi ngoja niwaache. Mzee Funga Funga alizungumza akiwa anatoka bafuni na ndoo akiweka chini. He, baba ndo unaondoka hata bila kula? Mama Epi akauliza kwa mshangao. Hapana mama, hata usijali. Ngoja tu niwahi ili kesho nije kwa ajili ya mazishi ya mwenye nyumba wenu. Mzee Funga Funga alizungumza akiwa anamvuta mkono Suku na kwenda nje. Kwani kuna nini baba? Hamtaki kushiriki kwa lolote ile kwenye msiba. Yaani kama ikiwezekana muondoke usiku huu ama kesho asubuhi. Kisha mzee huyo akawa anaondoka na kumwacha Suku akiwa kwenye mshangao mkubwa sana. Suku alishindwa hata kuuliza wala kuzungumza, alijikuta akiwa ameganda na mwishowe mkewe akamsemesha kutokea nyuma. Ameshaondoka baba? Ndio. Mbona kama vile huko sawa, kuna tatizo lolote lile? Amesema tutaki kushiriki haya mazishi, kama ikiwezekana tuondoke jioni hii. Watoto tunaje lakini? Mkewe aliuliza kwa mshangao. Ndio maagizo aliyoniachia hayo. Na kama unavyomjua mzee, hapa cha kufanya tunafanyaje ili tusionekanike tumekimbia msiba? Hilo tatizo. Mama Epi alijibu akiwa anashusha pumzi na kuegamia ukuta. Nishapata wazo. Hebu nenda ndani, kaandae baadhi ya nguo na kuja tuondoke. Sukwa aliongea akiwa anaonekana kuna jambo alikuwa analifikiria la maana. Jambo gani? Wewe nenda kafanya tu kama nilivyokuagiza. Mama Epi aliamua kwenda ndani huku Sukwa akiwa ametulia, na baada ya muda akaingia ndani na kwenda ndani kwa mzee Rajabu ambako wanawake wengi walikuwa wamekaa, wengine wakiwa wanaendelea kumtuliza Mariam. Samahani jamani, Sukwa alizungumza. Bila samahani baba hivi. Mama Yunus alijibu akiwa amesimama kwenda kumsikiliza. Hivi naweza kuzungumza na Mariam? Kwa hali aliyokuwa nayo sidhani kabisa. Kwani kuna shida yote ile? Ndio kuna shida. Ila sio mbaya hata kama nikikueleza wewe. Ila wakija na familia utaeleza ya kwamba mimi nimepata taarifa ya msiba, babangu mkubwa amefariki na tunahitajika kuweza kuwahi mazishi. Ni msiba wa ghafla na mzee ndio ambaye alikuwa amekuja kutupatia hiyo taarifa hapa. Sukwa alizungumza akiwa ni mwenye sura yenye huzuni, utasema kweli amefiwa. Du, aisee jamani, poleni sana. Mayunus alizungumza kwa huzuni huku akiwa anamtazama Sukwa. Tumeshapoa dadangu. Sasa utanisaidia kuweza kuwajuza akina mwana ili wasione kama vile tumewakimbia eh? Sukwa alisisitiza. Ah, sawa, haina shida. Waini magali msije mkachelewa kuzika eh. Sawa, asante. Sukwa alijibu huku moyoni akijisemea kwamba ameshamaliza zahma. Jamani, dunia hii. Miezi michache nyuma wametoka kumzika mtoto wao na leo wamefanya baba yao mkubwa. Matatizo waga hana taarifa kabisa. Mama Yunusi alikuwa anazungumza huku akiwa anakaa kwenye kilago. Majirani na wapangaji wenzake wakawa sasa wanaanza kuwaonea huruma Mama Happy na mumewe kuliko hata msiba uliotokea hapo. Hawakuwa wanajua kinachoendelea. Ila ukweli ni kwamba Sukwa waga na baba mkubwa, maana baba yake ndiye mkubwa kwenye familia yao. Mjini shule na mipango, na wahenga hawakukosea kusema kwamba hivyo, ila sasa jiulize, hao wahenga enzi zao kulikuwa kuna miji kweli? Sijui, lakini kama kulikuwa kuna miji na kama ilikuwepo basi walikuwa wanatisha. Naomba tuwapatie maua yao kabisa wahenga wote duniani. Vipi tayari? Mama Epi aliuliza akiwa anamalizia kufunga zipi ya begi. Kila kitu tayari. Tunataka kuondoka sasa. Sukwa alijibu akiwa ananyanyua begi. Mtu na mkeo akatoka ndani na kufunga mlango wao, kisha hao safari ya kwenda kwa baba yake mdogo alikokuwa amekwenda mzee Funga Funga, huku nyuma wakaacha vilio vikitawala na kila mtu alikuwa anakuja hapo alikuwa anauliza kulikoni. Walipokuwa wanasikia mzee wa busara amefariki, basi kila mmoja alikuwa na mtazamo wake. Kuna wale waliokuwa wanasema afadhali mtaa unapumzika na kulogwa na vitisho. Yaani mzee alikuwa anaogopa utasema kwamba ni Mungu mtu. Wengine walikuwa wanasikitika, ila walikuwa ni wachache. Wengi wao mioyoni mwao walikuwa wamefurahia sana kwa kuondoka kwa huyo mzee Rajabu. Unaambiwa alikuwa hatari tupu, na kama unabisha waulize wahuni na wale waliowahi kukutana na vizaza vyake huko mtaani. Na hata tusiende mbali, tumuulize mkewe tu Mama Salim aliyekumbana na kile kizaazaa cha kuanguka mlangoni hadi kuvunja mkono wake. Huyo mama tukimuuliza ndio ambaye atatueleza balala mumewe, na hata yeye mwenyewe inavyoonekana ameshukuru tu kwanza kwa mumewe kufariki ili apumzike.
Baada ya saa moja tu kukatika, likaonekanika gari likisimama mbele ya nyumba, huku Mama Salim akishuka na watoto wake wakiwa wakilia na mwili wa Mzee Rajabu ukiwa umebaki mochwali. Majirani na wapangaji walikwenda kuwapokea na wakawaingiza ndani, na wakati huo utaratibu sasa wa kuandaa mazingira kwa ajili ya msiba yakawa yanaendelea. Hapo ndipo watu walipokuwa wanazidi kusogea na kujua kwamba mzee wa busara ameshakata moto. Vijana wahuni huko huko walikokuwa waliandaa kigoma na kigodoro na kuanza kukatisha kila kona ya mtaa bondeni wakiimba na kucheza kwa furaha. Hakika alikuwa anaogopa huyo mzee na watu walikuwa wanasubiria kwa hamu sana juu ya kifo chake. Waliruka na kufurahi na walishindwa kujizuia. Aliamua kupita na kigoma pale pale uwanjani kwake wakiimba na kumtaja jina la mzee wa busara. Sio vijana wawili watatu, unaambiwa walikuwa ni vijana wengi na hadi watu wazima wengine walikuwa wakiimba na kufurahi. Hakika ilikuwa ni ishara mbaya kwake marehemu, na sijui huko aliko anakwenda itakuwaje, ila huku duniani watu wanafurahia kufa kwake. Watu wakaendelea kuimba, kunywa na kucheza, kujipongeza na kumshukuru Mungu kwa kuondolea tatizo lilokuwa linawatesa kwa muda mrefu. Sijui ndo maisha gani haya jamani. Mama Salim alizungumza akiwa anachungulia dirishani kuona watu walivyokuwa wanashangilia baada ya kufa mumewe. Mama tulia, hata usipate pressure, kikubwa ni kwamba ulikuwa unajua maisha ya mumewe. Sharifa akamtuliza mama yake. Aibu hii. Mama Salim alizungumza akiwa anakaa kitako. Kigodoro cha mtaa ndo kinazidi kupamba moto, na kama tunavyowaona watu wameamua sasa kupiga kigodoro mchana kweupe baada ya mzee Rajabu kufariki. Hakika ni furaha kwao, maana walikuwa hawapumui kila walipokuwa wanakutana naye, maana alikuwa ni tishio balaa. Moto unazidi kuwaka na watu wanataka mali na hawajui mali ili. Sasa sijui atafanikiwa baada ya kumuoa Aisha ama ndo itakuwa ni patapotea. Endelea kubaki na mimi, nitakujuza msikilizaji. Wakati huko nyumbani kwa mzee Rajabu, msiba ukiwa unazidi kusambaa, huko gereji wanaonekana kina Steve na Jando wakiendelea na kazi kama alivyokuwa ameacha Salim. Hakuwa anajua kwenye ile eneo kama kuna mali ya thamani ilikuwa imefichwa na mwamba Salim ambaye alikuwa anatumia kifungo chake. Wakaendelea na kazi, ndipo alipopita vijana wakishangilia huku wakiwa wanalitaja jina la mzee Rajabu. Kwanza kila mtu pale gereji akabaki akiwa anashangaa. Kwa nini unashangilia kwa kitaja jina la mzee huyo? Wakatulia na kusogea barabarani kwa sababu ilikuwa ni kundi kubwa la watu, msururu wa maana walifika na kuwakuta bado wanapita na kushangilia kama ilivyokuwa awali. Jando alishangaa na kutega sikio kwa makini apate kujua kwa nini wanaimba na kulitaja jina la huyo mzee ambaye ni baba wa rafiki yake. Mzee wa busara, mzee wa busara. Wakasikia vijana wengine wakiimba huko mbele na kigoma kinapigwa kama kawaida hadi matarumbeta. Mzee Rajabu kwisha habari yake. Watu wengine waliitika huku wakiwa na furahi kweli kweli. Ndugu yangu, sio jambo la kufurahia kama unaishi kwenye hii dunia alafu eti ukafa, basi jua kabisa huko unakokwenda sio salama. Ishi duniani siku ukifariki basi watu waumie kwa nini umefariki na sio watu washangilie kwamba ise bora umeondoka. Wanakuambia wanazuoni hiyo ni dalili mbaya, na huko unakokwenda Mungu atakuwa na maswali ya kukuuliza. Samahani dada, Jando akamshika mkono dada mmoja hivi na kumuuliza, nini na wewe? Yule mwanadada aliuliza huku akiwa anaonekanika kabisa kuwa na haraka kwamba wenzake walikuwa wanamwacha. Kwani kuna nini? Huna habari? Sina. Jando alijibu kwa shauku kubwa ya kutaka kujua. Mzee Busara amefariki, ndo tunashangilia hapa. Kisha mwanadada akakimbia huku akiwa anaitikia wimbo wao. Mzee Busara ndo nani kwani? Kuna kauliza akiwa anasimama pembeni ya Jando, babake na Salim. Jando alijibu kwa huzuni sana. Sasa kama amefariki babake na Salim, kwa nini wao wanashangilia badala ya kusikitika? Kuru akauliza, acha tu kaka. Alikuwa Mungu mtu hapa mtaani. Huku Jando akienda kumalizia kazi yake. Kwa hiyo tunafanyaje sasa kaka? Kuru akamuuliza Jando, kwani kuna nini? Steve naye akauliza akiwa anakwenda alikokuwa Jando. Babake na Salim amefariki. Kuru akajibu, mbona ghafla? Doto akauliza, alikuwa anaumwa mbona kwa muda mrefu tu kabla hata Salim hajahukumiwa. Jando akajibu, inabidi tufunge tuendeni msibani maana msiba wa ndugu yetu. Steve akajazia, hilo ndio swala lilobakia. Kulu akajibu akiwa anapanga panga vifaa vyake. Ngoja nami basi nimalizie hii kazi tuondoke. Endeleeni tu kufunga funga na kuweka baadhi ya mambo sawa ili nikimaliza tuondoke. Jando aliwaagiza wenzake. Sawa kaka, Steve alijibu akiwa anaelekea kupanga vitu vyake. Upande mwingine wa simulizi, imekuwaje? Ilisikia sauti ya Aisha akiuliza kwa mshangao wakati akiwa anazungumza na babake. Mbona alikuwa anaumwa kwa muda mrefu sana? Mzee Shudu alijibu kwa akiwa amekaa kwenye sofa berandani kwake. Jamani, sasa itakuwaje?
Ndio tunajiandaa hapa na mamako ili tuweze kufika msibani tujue utaratibu na kwendaje. Sawa basi mtanijuza tu ili nijue nafanyaje kufika huko. Sawa mama. Kisha mzee Shudu akawa amekata simu. Wakati anaweka simu yake pembeni, mara akaonekanika Ali naye akiwa anaingia huku akiwa mwenye huzuni na kwenda ukape mbele ya kiti alichokuwa amekaa babake. Mzee Shudu alimtizama kwa wasiwasi huku akiwa anajiandaa kwa varangati, maana alikuwa anamjua huyo dogo waga kai kabisa kulianzisha. Siku hiyo Ali alionekanika kuwa kabisa kama amepokwa akiwa anafikiria. Ikabidi sasa mzee Shudu kumsogelea mwanae na kumuuliza kulikoni. Leo baba vipi, mbona somo poa sana? Huku akiwa anamchungulia usoni. Ali hakumjibu zaidi ya kunyanyua uso wake na kumtizama usoni babake ambaye anaonekana kabisa hayuko sawa. Kuna tatizo? Ndio, Ali akajibu. Nini shida? Sijapenda ulivyokuwa umekaa hapa, umetulia bila wasiwasi kabisa. Ali akajibu akiwa anasimama. Hey, yani kwamba unataka nikae kwa wasiwasi kwani kwako hapa? Mzee Shudu akauliza kwa mshangao. Sawa, Ali akajibu akiwa anakwenda chumbani kwake. Mzee Shudu alibaki na mshangao na kumchungulia kuona kama anataka kufanya nini. Lakini kwa bahati nzuri mkewe naye akawa anatoka chumbani, alikuwa ameshajiandaa kwa ajili ya kwenda msibani. Haya, twende baba. Mrs. Shudu alizungumza akiwa anasimama mbele ya mumewe. Na huyu Simple anabaki na nani? Mzee Shudu akauliza. Si anabaki peke yake jamani? Kwani amekuwa mtoto mdogo huyu kusema kwamba eti anataka kunyonya? Haya twende, ila msisitize asitoke mpaka tutakaporudi. Sawa, haina shida. Yuko wapi kwanza? Maana nimemsikia akizungumza hapa. Ameingia chumbani kwake huko. Mzee Shudu alijibu akiwa anatoka nje. Ali, Ali. Mke wa Mzee Shudu aliita huku akiwa anakwenda kufungua mlango wa chumbani kwa Ali. Alisukuma mlango, ulikuwa ni mgumu kuonesha umefungwa kwa ndani. Alisukuma mara nyingi lakini alishindwa na kujikuta kama amesimama na piga piga huo mlango wenyewe. Nakuja mama, Ali akaitikia akiwa yuko chumbani. Mbona sasa unajifungia ndani, kuna nini? Na kazi moja ya kuondoa uchafu ndani leo. Ali akajibu. Sawa, ninaenda msibani na usitoke mpaka nirudi mwanangu. Sawa mama, Ali akajibu. Mke wa Mzee Shudu alitoka nje huku nako Ali akafungua mlango wake akiwa na pampu ya kurushia maji, akamtazama babake verandani lakini hakuweza kumuona. Kumbe ameondoka wote. Ali alijisemea huku akiwa anashangaa sana. Huko nje mtu na mumewe walitoka kutumia gari ndogo na upande wa pili akaonekanika Ali akiwafungulia mlango wa nyuma rafiki zake kikundi kuingia ndani. Walikuwa wanafurahi kweli kweli hiyo siku kuingia ndani, na walikuwa wanafurahia kwa sababu walikuwa wanakwenda kucheza game na wengine kurukaruka tu kwenye masofa. Ilikuwa ni fungulia mbwa hiyo siku naambiwa, na kila mmoja alikuwa akifanya alichokuwa anakitaka. Dakika chache tu pale vile ndani kulikuwa hakutamaniki, maana vitu vilikuwa vimevurugwa vurugwa. Ukisikia Ali sasa ndo huyu. Hawa kina Ali unaowafahamu wewe huko mtaani kwenu hata sio. Huyu Ali ndo mwenyewe, na alikuwa ametoka na mashine ya kurushia maji, mbali tu kwamba amkere babake aondoke apate kuingiza marafiki zake ndani. Lakini kwa bahati nzuri Mungu alivyokuwa anampenda mzee Shudu na yeye akawa amekwenda msibani, la sivyo aise angesema kubaki, mbona angejuta na angelia machozi ya damu. Ali akaendelea kujiachia tu na rafiki zake, na walikuwa wakichukua kila kitu walichokiona mbele yao. Mara wafungue friji, watoe matunda, vyakula, watenge chini na kuanza kula. Yaani siku hiyo fisi kweli alikuwa amekabidhiwa bucha. Acha nyama na mifupa ilike hiyo siku. Upande mwingine wa simulizi, hatutaki tena kukosea machaguo. Miguel alisikia akizungumza na Osmani. Kwa nini nasema hivyo? Osmani akamuuliza mwanamume huyo wakati wako kwenye chumba chao cha asili wakizungumza. Hatujui mpaka sasa tatizo zipata yule malaya zilifika wapi na ziko kwa nani. Lakini una wasiwasi gani wakati wakubwa wote tushaweka mfukoni? Wasiwasi ndo akili mister. Kwa hiyo unashauri tufanyaje? Osman akauliza akiwa anakaa vizuri na kuweka glasi yake ya kinywaji mezani. Safi. Inatakiwa kwa sasa hivi tuache kwanza kuchukua wasichana kwa muda fulani ili tu kuwasaulisha watu. Halafu Mzee Osman akauliza huku macho yake akiwa amemkazia Miguel kwa shauku kubwa. Baada hapo tunarudi kuendelea na kazi yetu kama kawaida. Na hapo tutakuwa tumewaweka kwenye eneo salama hata ambao wakubwa tunaokula nao. Unazungumza kitu kikubwa sana, lakini sina hakika kama tuna mzigo wa kutosha kuweza kutulinda kwa muda wote huo tutakapokuwa tumeacha kukusanya wasichana. Mzigo upo wa kutosha, na ukumbuke kwamba bado tuna wasichana ambao wanaoenda kufanya kazi hotelini. Ile ni akiba kubwa sana kwetu. Tunaweza kupunguza huduma za hotelini na kuendelea kuwapunguza tu wahudumu kwa kuwavuna. Na mwishowe tunaweza kufunga hata hoteli yenyewe na wasichana wote wakapelekwa kwenye mradi. Miguel alizungumza kwa kujiamini sana. Akaonekanika Osman akiwa anamsikiliza kwa umakini sana huku akiwa anawaza na kuwazua alichokuwa anaelezwa. Na hilo lisikupe shaka, na tukifunga hoteli tunasema kwamba tu kampuni imeamua kufunga hoteli kwa marekebisho ya muda, kisha itafunguliwa baada ya matengenezo. Miguel akaendelea kufafanua. Okay, nimekupata madam. Huku akinywa glasi yake na kumtazama Miguel kwa tabasamu pana. Waligonganisha glasi zao na wakacheka, na mwishowe walikunywa na macho yao wakiwa wanatizamana. Walishusha glasi mezani na kusogelea taratibu, wakajikuta wakiwa wanapapasana na kuanza kunyonyana ndimi zao huku wakiwa wanaanza kutoa miguno ya mahaba. Unaambiwa watu walikuwa na mahusiano ya chini chini na hakuna ambaye alikuwa anajua hayo mahusiano yao. Wakaendelea kuchapana madenda pale na mwishowe akawa ameanza kuvuana nguo huku akiwa anaendelea kuchezeana na mwishowe akawa ameanza kupeana utamu huko ndani kwa raha zao. Hakuna kupoa na hakuna aliyekuwa anajua kilichokuwa kinaendelea, lakini kwa jinsi walivyokuwa wameanza hata sisi tushajua kabisa walichokuwa wanakifanya muda huo. Tuachane nayo. Aziz na Aisha walikuwa wanabishana verandani na Aisha alionekanika kutaka kutoka kwenda msibani nyumbani kwa kina Salim, lakini Aziz alikuwa hataki na kumzuia. Wakiwa wanabishana huku wakiwa wanavutana, mara akasikika mungurumo wa gari ya mzee Osman ikiwasili nyumbani, na kila mmoja alimtizama mwenzake huku akiwa anajitengeneza nguo zake na kujiweka vizuri. Na kweli alikuwa amefika mzee mwenyewe mwenye nyumba, akionekana kuzungumza na walinzi wake, na hata uso wake unaonekana kuna jambo alikuwa anataka kuweza kulifanya kwa siku hiyo. Mlango ulifunguliwa kisha Osman akaingia. Ili kuingia tu macho yake akaenda kutua usoni mwa Azizi, kisha Azizi akamtizama Aisha. Shikamoo baba. Aisha alisalimia huku akiwa anamtizama chini. Maraba, mama ameshakupa taarifa yangu? Mzee Osman akauliza akiwa bado amemkazia macho Aisha. Hapana. Aisha akajibu akiwa anamtizama Azizi. Haya, nadhani kwamba mmeshajiandaa. Tunaweza kwenda. Mzee Osman alizungumza akiwa anatoka nje. Osman akatangulia kutoka nje huku nyuma Aisha akamtizama Azizi na kusita kutembea. Nini sasa? Azizi akamuuliza Aisha, tunakwenda wapi? Wewe tu nitajua tu mbele ya safari. Naomba simu yangu. Aisha alizungumza akiwa ananyosha mkono kwa Azizi. Huruhusiwi kushika simu kwa sasa. Kwa nini? Unahitajika kwenda kutuonesha mahali mlipoficha mali na Salim. Azizi alizungumza huku akiwa anatabasamu. Unasemaje? Aisha kauliza huku akiwa amehamaki. Twende, Azizi akamsisitiza mkewe. Nimesema siendi popote pale. Huku akiwa anakaa kwenye sofa. Mara ghafla walinzi wa mzee Osman walimsogelea na bunduki huku akiwa anamtizama kwa sura ya mbuzi. Kama hutaki utazungumza nao hao. Azizi alizungumza huku akiwa anatoka nje huku akicheka. Aisha alibaki kutazamana na wale walinzi ambao walikuwa wanaonekanika hawana hata chembe ya huruma. Madam, njoo tuondoke, la sivyo tufanye jambo la hatari dhidi yako wewe. Mlinzi mmoja aliongea akiwa anamshika mkono na kumnyanyua kinguvu. Hebu niache, unaniumiza. Huku akiwa anajitoa kwenye mikono ya mlinzi. Haya, tangulia basi twende. Mlinzi alizungumza huku akiwa anamsukuma. Aisha hakuwa na jinsi zaidi ya kutoka nje huku walinzi wakiwa wako nyuma yake na silaha. Hakuna anayeweza kuthubutu kumsaidia maana wote humo ndani walikuwa wako upande wa mzee Osman, na hata Azizi mwenyewe alikuwa yuko upande wa babake maana alikuwa anahitaji sana kuwa msimamizi wa kampuni ya babake. Walifika hadi kwenye gari na Aisha akafunguliwa mlango kisha akaingia huku akiwa ni mwenye wasiwasi. Alipofika ndani ya gari na kukaa, mlango ukafungwa. Haraka mzee Osman akamgeukia Aisha na kuzungumza naye. Utulivu wako ndio utakaoweza kumwokoa babako dhidi ya kifo na dhidi ya umaskini. Osman akazungumza kwa kujiamini sana huku akitabasamu. Unahitaji nini kutoka kwenye familia yangu? Aisha ilibidi aulize. Unahitaji mali uliokuwa nayo wewe. La sivyo babako atapoteza kila kitu cha thamani kwenye maisha yake. Osman akaendelea kuzungumza kwa kujitapa sana. Lakini mimi sijui wapi Salim alipoficha mali. Utazidi kujiweka tu kwenye hatari na kuiweka familia yako kwenye hatari kubwa. Mzee Osman akaendelea kumwekea vitisho Aisha. Aisha akamtizama Azizi kwa muda kisha akaisha pumzi na kuzungumza. Ina maana hilo ndilo lengo lenu la kunilazimisha mimi na wewe? Kwani unazungumza na mimi ama unazungumza na mzee? Azizi akauliza. Mume wangu nani hapa? Wewe ama babako? Aisha. Azizi ana chochote cha kuzungumza mbele yangu mimi? Mimi ndiye mwenye kila kitu kwa sasa hivi na ndiye ambaye ninayeendesha maisha yenu. Kwa hiyo inabidi unisikilize mimi. Wewe kama nani? Aisha kauliza kwa hasira sana kutaka kushuka kwenye gari. Haraka akajikuta akiwa ananyoshewa silaha na mzee Osman huku akiwa amemkazia uso wake kuonesha kwamba hana masiara kwenye hilo swala. Aisha akatulia na kubaki akiwa anashangaa tu maana hakuamini kama kweli mzee Osman amefikia hiyo hatua. Chaguo ni lako, kutuonyesha mali ama ndugu zako wachague kusafirisha ama kuzika hapa hapa. Mzee Osman akaongea maneno hayo huku akiwa anamkazia macho Aisha na silaha yake mkononi. Aisha akajikuta akiwa anaishiwa nguvu na kuisha pumzi maana alichoka kabisa. Ikambidi atulie na gari kama safari, naye akiwa anatoa maelekezo wapi walikuwa na wanatakiwa kwenda walipokuwa wamekwenda kuficha hiyo mali. Watu walikuwa wamemkalia kooni na hawakutaka kabisa kuacha hata sekunde mali ikapotea.
Na alikuwa anaamini kabisa kwamba Aisha alikuwa anajua kabisa ni wapi mali ilipo. Unadhani kweli Aisha atakwenda kuwatolea mali ilipo? Nani ambaye anajua hilo? Hakuna. Basi mwendo ndio huo huo unazidi kuchochea tu kwenda huko kwenye mali ilipo. Nyumbani kwa mzee Msomali alionekanika mkewe akitoka chumbani kwa Juma huku akiwa ameweka mikono kichwani akiwa analia. Wapangaji wake na mwanae Khadija aliyekuwa anaosha vyombo nje wakawa wanamshangaa bila kujua kilio ni cha nini. Mama, kuna nini? Khadija kauliza huku akiwa anaacha kuosha vyombo na kwenda kumsikiliza mamake. Juma mwanangu. Mke wa mzee Msomali alianza kulia huku akiwa anakaa kwenye gari. Hey, Juma tena amefanya nini tena nyumbani mama? Zuu alikuwa anatoka upande wa pili akajikuta akiwa anauliza huku akiwa anamshangaa mama mwenye nyumba yake. Mwanangu amekufa. Mama alizidi kulia kwa sauti na kuanza kujaza watu. Sasa ndipo watu wakaanza kuingia chumbani kwa Juma na kumkuta kweli Juma ameshakufa zamani sana. Hakuna aliyejua chanzo cha kifo chake, maana mama yake alimkuta akiwa amejilaza kitandani na anatokwa na funza mwilini mwake. Kilichokuwa kinawashangaza watu wengi ni kwamba alikuwa anaonekanika ameoza mwili mzima. Haikueleweka kwa nini Juma mwili wake ulikuwa uko hivyo, maana kila siku alipokuwa anamuona alionekanika yuko sawa na hakuwa na dalili ya vidonda, lakini baada ya kufa mwili wake wote ulibadilika rangi na kuwa wenye rangi nyeusi na kutoa harufu mbaya, huku vidonda kila kona. Harufu kali iliwashitua watu na kuwafanya wawe wanaingia huku wakiwa wameziba vinywa vyao na pua zao kwa ajili tu ya kwenda kuweka mwili sawa. Watu sasa wakawa wanazidi kujaa na vilio vikawa vinaongezeka. Wakati watu wakiwa wanaendelea kulia, mara alionekanika Zai akiwa anarejea nyumbani kwao. Lakini ghafla akashtushwa baada ya kuona watu wengi wakiwa wamesimama na kushangaa shangaa nyumbani kwao. Kuna nini tena pale nyumbani? Zai akajiuliza na kuanza kutembea kwa hatua za haraka haraka kuwahi kwenda kuuliza. Jamani, hebu naombeni kupita. Zai alizungumza akiwa anasukuma baadhi ya watu. Watu walianza kumpisha na kumtizama huku uso wake Zai ukionyesha kabisa hajui chochote kilichoendelea mahali pale. Moja kwa moja Zai kaenda hadi ndani alikokuwa anasikia sauti ya mamake akilia na kukaa pembeni yake, kisha akamuuliza, "Mama, shida nini?" "Kaka yako Juma amefariki mwanangu." Mamake aliongea kwa huzuni sana. Zai alimtizama mamake kisha akashusha pumzi na kunyanyuka huku akiwa anatoka nje, na mamake akawa anamtizama tu kwa mshangao mkubwa. Cha ajabu Zai akaonyesha huzuni wala kusikitika juu ya msiba wa kaka yake na haikujulikana kwa nini. Mtu alishakufa zamani ndio mje mlie leo. Mimi niliaga kipindi kile natosha. Zai alizungumza huku akiwa anakwenda zake uani. Wakati watu wakiwa wanamshangaa Zai huko mzee Msumali akawa anafika nyumbani kwake toka nyumbani kwa mzee Rajabu msibani. Alishangaa na yeye alipoona watu wakiwa wamejazana nyumbani kwake na kumfanya sasa aanze kutembea haraka haraka kuwahi. Haya jamani, kulikoni tena nyumbani kwangu? Mzee Msumali akauliza. Watu wakajikuta akiwa anampisha baba mwenye nyumba aliyekuwa anashangaa bado asijue kilichoendelea. Mzee, Juma amefariki. Alisikika Hasani akiwa anazungumza huku akiwa anatoka chumbani kwa Juma. Wewe nani aliyekupa ruhusa ya kuingia kwenye kichumba? Mzee Msumali alijikuta akiwa anamuuliza Hasani. Kila mtu kwanza alishangazwa na swali la mzee Msumali na hata Hasani mwenyewe akajikuta akiwa hana la kujibu na kubaki kumshangaa tu mzee huyo. Hebu nipishe hapo. Mzee Msumali alifoka huku akiwa anataka kupita kuingia ndani. Alipiga hatua na kwenda kusimama karibu na Hasani na kumnong'oneza sikioni. Hakikisha ulichokiona humu ndani kinakuwa ni siri yako. Ukifunua tu mdomo wako kitakachokukuta mimi sitaki kulaumiwa. Kisha mzee akawa ameingia chumbani. Hasani alijikuta akiwa ameganda na hajui aseme nini, na wapangaji wenzake wakiwa wanamshangaa tu maana hakujua alichokuwa ameelezwa ni kitu gani. Hao ndio wazee wa bondeni bwana. Wakati vijana wanashangilia kifo cha mzee Rajabu, huku nako kumbe kuna tatizo jingine limebaki ambalo ni mzee Msumari. Na wewe umezidi kielele. Alisikika Dudu akiwa anazungumza huku akiwa anamtizama Hasani ambaye alikuwa anashuka kwenye ngazi huku kichwa chake akiwa amekinamisha chini. Mzee Msumari aliingia chumbani na moja kwa moja alikwenda kutoa dawa yake na ilizi zilizokuwa ziko chini ya kitanda na kuzificha, kisha akautizama mwili wa Juma na kubaki akisikitika peke yake. Unaambiwa kifo cha mzee Rajabu na ndio sababu na chanzo cha kifo cha Juma. Baada ya mzee Rajabu kufariki, basi huku nako Juma naye akafariki. Ilibidi sasa mzee Msumali atoke nje na kuwatuliza watu, kisha akatoa utaratibu wa mazishi, lakini alikataza watu wasilie kwenye msiba wa mwanae. Hakuna aliyekuwa anajua kwa nini alifanya hivyo, lakini ukweli ulikuwa anaujua yeye mwenyewe na ushirikina wake.
Msiba wa mzee Rajabu mambo yalikuwa yanazidi kuwa moto, maana watu walikuwa wamewasili msibani, huku vijana wengi siku hiyo wakijitolea tu kufanya kazi zote za msibani, huku wakiwa ni wenye furaha na kufurahi kweli kweli. Vijana walifanya hivyo kwa sababu walikuwa wanafurahia kifo cha huyo mzee waliokuwa wanamuita mzee wa busara. Walikuwa wametapakaa vijana kila kona na wahuni pia wakiwemo. Wengine wateke maji, wengine wachanje kuni na wengine walikuwa wanazidi kufunga maturubai kila kona. Kwa kifupi ni kwamba kazi za pale hazikuwa ngumu kutokana na hao vijana wa huo mtaa kujitolea kila kitu. Unaambiwa kuna kijana alitoa mpaka maturubai na mikeka kwa ajili ya msiba wa mzee Rajabu, na sio kwamba eti alikuwa ameguswa sana, hapana. Kwa sababu tu ya furaha yake huyo mzee amekufa ndo anaamua kutoa hivyo vitu. Aka vijana walifurahia sana kifo chake, na wakati wanaendelea na mapishi sambamba na kazi nyingine, kivumbi kingine kikawa kimefika msibani na kilikuwa kiko top, yani kimelewa kisawasawa. Alikuwa si mwingine bali ni mzee mzima Kalomo ambaye ni mdogo wake na mke wa mzee Rajabu. Alikuwa yuko na begi lake akiwa anapepesuka huku akiwa ameongozana na baadhi ya ndugu zake, na yeye alionekanika ndiye mwongoza njia. Niliambia siwezi kupotea. Mnaona sasa tumefika eneo husika. Kalomo cha Pombe aliongea huku akiwa anapepesuka na kusimama mbele ya ndugu zake waliokuwa wanamtizama yeye. Basi twende jamani, alisikika shangazi yake anamsemesha. Hata treni twende. Kama kawaida yake Kalomo alidakia huku akiwa anapiga hatua zake na za kupepesuka. Walizidi kusogea msibani na ndugu wengi walikuwa wako ndani, huku nje wakionekanika majirani sambamba na wapangaji wakiwa wanaendelea na maandalizi ya msiba. Du! Hii dunia haina mwenyewe kwa kweli. Kalomo alizungumza huku akiwa anasimama mbele ya kibaraza. Karibuni jamani, alisikika Mama Yunus akiwakaribisha kina Kalomo. Asante. Shangazi na ndugu wengine wa Mama Salimu waliitikia huku wakiwa wamesimama kibarazani. Poleni, Mama Yusuf akawapa pole. Asante. Kalomo alijibu akiwa anakaa kibarazani. He, wewe vipi mwenzetu? Mbona unakaa tena hapo hapo? Alisikika kakake akiwa anamuuliza. Unataka nifanye nini? Marehemu mwenyewe aliwahi kunikataza kwake niwe naishi hapa barazani, tusitaki kabisa kuingia kwake huko. Ah, sababu ya ulevi wako kaka. Mdogo wake mwingine wa kike akamueleza Kalomo. Kwani uliwahi kuambiwa kwamba ulevi una mtu? Kalomo akauliza. Sasa nani mlevi kati yetu hapa kama sio wewe? Na kweli sio wewe. Kalomo akajibu akiwa ndio kwanza anashikilia begi lake vyema. Kwa hiyo mwenzetu ndio umefika hapo? Kaka kamuuliza. Hapana, bado naendelea na safari. Kalomo akajibu kiasi cha kuwafanya watu waliokuwepo msibani waanze kucheka na kumtizama. Unajua wewe sio mzima wewe. Baba mdogo alianza kufoka. Ah, mzee na mambo yake bwana. Kwa hiyo mimi niko nusu hapa. Hebu nyanyuka twende ndani. Mimi ndani siingii mpaka hiyo maiti kaziwe. Siwezi kabisa kuingia humo ndani kwa mchawi mimi. Kalomo alikaza na kusimamia msimamo wake. Unaelezwa enzi za uhai wa mzee Rajabu alikuwa patani kabisa na Kalomo kiasi cha kumpiga marufuku kabisa kufika nyumbani kwake, na kama akifika basi au anaishia kibarazani, ndani asiingie kabisa. Na ndio maana kila walipokuwa wanakosea watoto zake na kufanya mambo mabaya, basi mzee Rajabu alikuwa anawafananisha na mjomba wao Kalomo. Hebu mzee, achana na jambo tuende ndani. Alisikia kaka yake na Kalomo akiwa anazungumza kwa akiwa anaongoza kuingia ndani. Nani mimi mtalikuta hapa hapa. Alikwambia nani uchawi hufa bwana? Utakuta kuna toto lake moja hapo limelisi mikoba na kama sio ile mwendo wazimu sana yule. Sijui maana akili zake na babake zilikuwa zinafanana sana. Kalomo akaendelea tu kujisemesha huku akiwa anaweka vyema begi lake ili apate kulilalia. Msibani kulinoga isee. Kama ile mwanamuziki wa Singeli aliposema mtoni kumedamshi, sasa hapa msibani kulikuwa kumenoga. Na kwa mbali alionekanika mwenyekiti akiwasili msibani akiwa na mkewe ndani ya gari, huku watu wakiwa wanalishangaa gari. Haya, rais wa mtaa amefika. Alisikika muuni mmoja akizungumza huku akiwa ameshika shoka yake. Hebu chanja kuni bwana, maneno mengi ya nini kaka? Akasikika muuni mwingine akimsemesha mwenzake. Oya wane, Juma naye amevuta huko. Muuni mwingine alikuwa anasogea na ndoo yake iliyokuwa imejaa maji akawasemesha wenzake. Nini? Jamaa mwingine akauliza kwa mshangao. Hey, makubwa haya. Itakuwa kama kuna mahusiano na kifo cha mzee wa busara hapa. Unadhani nini sasa? Huo ndio ukweli mzee. Oya, hebu tumalizeni basi kuchanja kuni na maji, tuendeni kwa mzee Msumari kule nako tukamstiri mwenzetu. Muuni mwingine akiwa na msokoto wake wa bangi kinywani alizungumza akiwa anapanga panga kuni zilizokuwa zimechanjwa.
Wahuni wakaendelea kuchanja tu kuni kwa kasi huku akionekana kufurahia kweli kweli, maana kama upele basi ulikuwa umepata mkunaji, tena mkunaji mwenye kucha kali kweli kweli. Jamani, poleni sana. Mwenyekiti akatoa pole huku akiwa anakamata daftari la rambirambi. Tushapoa mzee wetu, akasikika Kalomo akidakia. Mr. Shudu alionekanika kutembea kwenda uwani kwa wanawake wenzake huku mumewe akimalizia kuandika na kwenda kukaa kwenye kwa wazee wenzake waliokuwa wamekaa wanazungumza na kujadiliana mambo ya pale mtaani. Jamani, nasikia mzee Msumali babake na marehemu naye pia kafiwa na mwanae. Mzee mmoja kadakia katikati ya maongezi. Kwanza wazee wenzake walishtuka na kumtizama, nyuso zao zikaonekana kabisa zina njaa na ile taarifa. Sasa walikuwa wanahitaji kupata taarifa kamili ili ziweze kushiba. Mtoto wake yupi tena? Mzee Shudu akauliza. Yule Juma, yule alileta mtafaruku kipindi kile kwamba amekufa kumbe hajafa. Mzee mwingine akahoji. Huyo huyo wanasema kama amekufa ghafla mchana huu. Du, mbona mikosi juu ya mikosi jamani? Mzee Shudu akadakia. Mikosi wapi mzee wangu? Sema tu siku zao zilifika. Ila huyu Kigagula huyu bora ametangulia, tuishi kwa amani sasa. Kalomo kama kawaida yake alidakia maongezi ya wazee. Tuishie hapo msikilizaji, tutaendelea katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 5, Kigodoro cha Mtaa, msimu wa pili. Tukienda sana tutaishia sehemu ya 6 tu katika msimu wa pili, itakuwa ndio mwisho wa simulizi nzuri kweli kweli, Kigodoro cha Mtaa. Tumaini enjoy, hivyo endelea kubaki na mimi na mambo mengi sana ya kusimulia mbele katika Kigodoro hiki cha Mtaa. Tukutane katika sehemu ya 5 kujua nini kiliendelea.